Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina bora linalopita majina yote, jina la mwanaume Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Joshua Godfrey, host wako wa chaneli hii ya Joshua Godfrey. Tunamshukuru Mungu kwa kibali na fursa nyingine ambayo Mungu ametupa siku ya leo ya kuwa na kipindi. Na leo kwa neema ya Mungu tunaye mtumishi wa Mungu ambaye ni mgeni wetu kwenye kipindi hiki. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Ni vyema ungejitambulisha kwa majina yako watu wakufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Ezekiel David Luvanda, ni mwalimu wa neno la Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa kupata nafasi tena hii ya kuwa na mtumishi wa Mungu Brother Joshua Godfrey kwenye kipindi hiki ambacho tutakuwa nacho siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Nashukuru sana, karibu sana Mwalimu Ezekiel Luvanda. Bila shaka Mungu amekupaka mafuta na uko na neno kwa ajili yetu.
Amen.
Nitumie nafasi hii sasa kukukaribisha leo tujue utazungumzia nini, na karibu sana kwenye studio zetu. Mungu yuko mahali hapa na tuko tayari kupokea kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani tuzungumze habari za kujazwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Kujazwa Roho Mtakatifu, kitu ambacho ni muhimu sana kwa kila mwamini. Moja kati ya mapenzi makamilifu ya Mungu kama ambavyo Biblia inafundisha, kwanza ni watu wote waokolewe, cha pili ni wajue iliyo kweli. Biblia inasema ambaye anataka watu wote waokolewe na kujua iliyo kweli. Lakini katika kujua hiyo kweli lazima uwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itaweka huru, na atakapokuja huyo Roho, huyo ndiye atakayewafundisha na atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Ili ufahamu hiyo kweli ambayo itakuweka huru, lazima awepo Roho Mtakatifu atakayekuongoza akutie kwenye hiyo kweli yote.
Mm.
Sasa lazima umfahamu huyo Roho Mtakatifu, sio kiwango tu cha kumpokea, lazima ufahamu habari za kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unaweza kufuatilia somo letu lingine ambalo lipo, tulijifunza kwa habari ya kunena kwa lugha mpya, ili ufahamu kile ambacho tuliongea kama msingi wa kwanza kwa habari za Roho Mtakatifu.
Mm.
Alafu ukija kwenye hiki kitu kitakuwa rahisi sana kuconnect kutokana na pale ambapo tulizungumza tukimzungumzia Roho Mtakatifu kwenye pati za kunena kwa lugha mpya.
Mm.
Kwa hiyo nataka tuzungumze habari za kujazwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Nataka nianzie kwenye huo mstari. Mstari wa 4 unasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa nataka ufahamu kwamba kuna kitu kinaitwa kujazwa Roho, alafu kuna kitu kinaitwa kupokea Roho. Kwenye hii Matendo ya Mitume 2:4 Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Haikuwa kwamba ndo mara ya kwanza wao kupokea Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 22 Biblia inasema Yesu akawavuvia akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alivyowavuvia maana yake aliwapulizia pumzi. Aliwapulizia pumzi akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuna uhakika pale walipokea Roho Mtakatifu alipowavuvia na kuambia pokeeni Roho Mtakatifu. Lakini huyu Yesu aliyewavuvia na kuambia pokeeni Roho Mtakatifu akawaambia tena msitoke mjini hata mtakapovikwa uwezo utokao juu. Tayari wamepokea, lakini anasema msitoke. Kwa nini? Walikuwa wamepokea Roho Mtakatifu lakini hawajajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kupokea Roho Mtakatifu ni jambo la kwanza, lakini halikutoshi kukubadilisha.
Mm.
Halitoshi kuleta matokeo kwenye Ukristo.
Mm.
Halitoshi kuleta matokeo ya nguvu za Mungu kwenye Ukristo. Kwa sababu Ukristo wetu hautaki kuwa kwenye maneno peke yake.
Mm.
Paulo anasema hivi, kuhubiri kwangu hakukuwa kwenye maneno matupu ya kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Mm.
Lazima tuone dalili za Roho kwenye maisha ya muamini. Lazima tuone dalili za Roho kwa mtu ambaye amejaa Kristo ndani yake, ameokoka.
Mm.
Lazima tuone dalili za Roho Mtakatifu ndani yako. Na ili tuone hizo dalili za Roho Mtakatifu ndani yako, inabidi sio tu upokee Roho, inabidi ujae Roho.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utaona kuna watoto wengi sana wa Mungu ambao hawajajaa Roho Mtakatifu ingawa wameokoka.
Mm.
Na mbaya zaidi ni kwamba Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, unaweza ukawa umempokea, ila kama hutamtambua ni vigumu sana kujaa huyo Roho Mtakatifu.
Mm.
Kila mtu aliyesema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu alimpokea, lakini kama hatampa nafasi ya kumtambua kwamba yuko ndani yangu, hawezi akajaa Roho Mtakatifu.
Mm.
Nakumbuka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19, wakati Paulo amepita nchi za juu, Biblia inasema akawakuta waamini waliokuwa wameamini, akauliza mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Mm.
Wakasema la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Mm.
Akasema mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema ubatizo wa Yohana. Kwa hiyo walikuwa wameshamkubali kabisa Mungu, wamepigwa injili na Apolo. Apolo alikuwa amehubiria hao watu, wamepigwa injili na Apolo, lakini walikuwa hawajapokea Roho Mtakatifu.
Mm.
Na sio kwamba Roho alikuwa yupo ndani yao, alikuwa ndani yao, lakini hawakuamini.
Mm.
Kwamba yuko ndani yao, hawajamtambua kwamba yuko ndani yao. Kwa hiyo wakaishia kwenye kiwango cha kupokea. Ukisoma kwenye original term ya ile neno, haijasema neno kupokea. Aliwauliza mlijaa Roho mlipoamini. Kwa swala sio kupokea tu. Unaweza kama umempokea yuko ndani, lakini inatakiwa uende kwenye kiwango cha kujaa Roho Mtakatifu. Usiishie tu na kiwango cha kumpokea Roho Mtakatifu. Lazima uende kwenye kiwango cha kujaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna kiwango cha kujaa Roho Mtakatifu kinachotokea pale mara ya kwanza unapojazwa mara ya kwanza. Unapojazwa mara ya kwanza, Roho Mtakatifu anakuwa anatoka nje, anaingia ndani yako. Anakujaza kwa mara ya kwanza, anatoka kwa Kristo, hatoki kwa mtumishi yoyote, anatoka kwa Kristo. Yesu anasema hivi, nami nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Ni Yesu aliyemwomba Baba tupewe msaidizi mwingine. Anasema nikipaa juu nitamleta chini, nitakimwaga hicho kitu. Petro kwenye mahubiri yake anasema hivi, huyo Roho Mtakatifu, huyo Yesu mliyemsulubisha, amekimwaga kitu hiki mnachokiona leo. Amekimwaga kipawa hiki cha Roho Mtakatifu. Ni Yesu ambaye anakimwaga hicho kitu. Hakuna mtumishi yoyote anayekupa Roho Mtakatifu. Sisi tunakuwa kama vyombo tu, tunakuwa tu kama vipitishio vya kupitisha zile neema za Mungu ziwafikie watu. Lakini sisi sio source, sisi sio vyanzo vya kutoa Roho Mtakatifu. Si wenyewe tuna Roho Mtakatifu mmoja na hatuwezi kumtoa. Tunamhitaji kwenye maisha yetu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ndiye anayekupa Roho Mtakatifu. Yesu ndiye anayekuachilia Roho Mtakatifu, anaingia ndani yako. Sasa hapo ni mara ya kwanza. Inapotokea mara ya kwanza, Roho anakuwa anakuja ndani yako. Kama ambavyo alishuka kwa Yesu, Yesu alipobatizwa. Biblia inasema Yesu ananywa katika maji, akamwona Roho anashuka kama hua. Roho akaingia ndani yake, akajaa ndani yake, akaa juu yake. Sasa hii inakuwa ni awamu ya kwanza. Kuna awamu nyingine ya pili ambapo Roho anakuwa tayari alishaingia ndani yako. Kwa ukiomba ujazo, sio tena mbingu zinafunguka kukushushia Roho. Ni Roho anajaa kutokea ndani. Roho anajaa kutokea ndani. Ukisoma Matendo Mitume 2:4 tuliyosoma, unaona Biblia inasema wote wakajazwa. Kujazwa maana kama kuna kitu kilikuwa kinamiminwa, alafu wao wakajazwa. Sasa angalia Matendo 4. Matendo 4 mstari wa 31. 31 inasema hivi, hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kule imesema wote wakajazwa. Hapa inazungumzia wote wakajaa. Kwa nini lugha zimetumika hivi? Huku kujaa maana yake kitu kinatokea ndani. Unajaa kutokea ndani, sio tena unajazwa. Kujazwa kitu kinatokea nje kinamiminwa ndani yako. Hiyo ndio Matendo ya Mitume 2:4. Lakini hapa tayari wameshapokea Roho, tayari washajazwa Roho kwa mara ya kwanza. Kwa kinachoendelea inabidi waendelee kujaa mara kwa mara. Na hiki kitendo cha kujaa mara kwa mara ni wajibu wa kila Mkristo. Hata yeye anatakiwa aweze awe anaufanya, aende mara kwa mara kwa Mungu na kumwambia Mungu, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Ujazo wa Roho Mtakatifu sio kitu cha mara moja. Inabidi ujae, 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 kwa sababu kila unapojaa Roho Mtakatifu unaongeza space ya wewe kupokea zaidi. Unaongeza nafasi ya wewe kupokea zaidi. Kuna nafasi ya kuongeza nguvu za Mungu ndani yako. Kuna nafasi ya kuongeza mafunuo ya Mungu ndani yako. Kuna nafasi ya kuongeza hekima ya Mungu ndani yako. Na kila udhihirisho wa Roho unaweza kuongezeka ndani yako. Na unatokea kila ambapo unajazwa. Na huu ni wajibu wa mtu. Ndio maana kwenye Waefeso 5:18 Biblia inasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Anaposema hivyo ni kana kwamba ni wajibu wa mtu mwenyewe, kwamba mtu anaweza akaamua aidha alewe kwa mvinyo au ajazwe Roho. Anasema ni kazi yako wewe muamini ambaye tayari umejazwa Roho Mtakatifu kuendelea kujazwa Roho Mtakatifu. Inabidi wewe ndio unaenda kwa Roho Mtakatifu mara kwa mara. Wewe unapenda kusema hii sentence. Ninapenda sana kumuona mtu ambaye hajajazwa Roho ila ana kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini sipendi mtu ambaye amejazwa Roho na hana kiu ya kujazwa tena. Na ningempenda zaidi na nitampenda zaidi mtu ambaye amejazwa Roho alafu ana kiu bado ya kujazwa Roho tena na tena na tena. Lazima ufahamu ujazo wa Roho Mtakatifu sio kitu cha mara moja. Kwa sababu kila Roho anapokujaza kuna kitu cha kimwili kinakufa, kuna kitu cha kiroho kinazaliwa. Kumbuka Mungu alipotubadilisha, hakutubadilisha mara moja tu kup tukafanana na yeye. Kufanana na yeye ni mchakato. Tunapookoka tunaingizwa kuwa wanawake, lakini Biblia inasema hivi tumekuwa wana wa Mungu, lakini haijadhihirika bado jinsi tutakavyokuwa. Kwa hiyo kuna process, kuna mchakato wa kukubadilisha taratibu. Ulipookoka roho yako ndio iliokoka, sio mwili. Nafsi yako haikuokoka, uliokoka roho. Uliokoka roho kwa maamuzi ya nafsi. Kwa nini sio maamuzi ya roho? Kwa sababu roho yako ilikuwa imekufa. Kwa hiyo kilichokuwepo ndani yako ni nafsi. Kwa hiyo uliokoka roho kwa maamuzi ya nafsi, lakini nafsi yenyewe haikuokoka wala mwili haukuokoka. Kilichozaliwa mara ya pili ni roho.
Biblia inasema kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo kinachozaliwa mara ya pili kwa roho pale unapookoka ni roho yako. Nafsi yako inabidi ianze kufanywa upya, inabidi ianze kugeuzwa, inabidi ianze kurekebishwa taratibu, na hii ni mchakato, sio kitu cha mara moja. Mwili wako inabidi usulubishwe, ufe kabisa pamoja na Kristo, na sio kitu cha mara moja. Kwa hiyo ule ujazo wako unapokwenda kujazwa Roho Mtakatifu mara kwa mara, kuna kitu ndani ya nafsi kinabadilika, kuna kitu ndani ya mwili kinabadilika. Vitu vya kimwili vinakufa taratibu pale ambapo unajipeleka kwa roho mara nyingi nyingi. Kama unakata mti, hatukati mti kwa kupiga mara moja tu shoka moja. Unapiga mara nyingi nyingi. Ndivyo ambavyo mwili wako unabidi upige mara nyingi nyingi kwa kuongozwa na Roho. Biblia inasema enendeni katika Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Ili tamaa za mwili zife, inabidi uenende kwa Roho. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa kwenda kwa Roho Mtakatifu na kujazwa na kujazwa na kujazwa na kujazwa na kujazwa. Kila unapojazwa utaona kuna tabia zinakufa za kimwili. Kila unapojazwa utaona kuna kitu cha kiroho kipya, kuna experience mpya ya kiroho inaanza kukutana nayo. Unaona uwezo wako kumsikia Mungu unaongezeka. Unaona uwezo wako kuanza kuona vitu vya kiroho unaongezeka. Unaona uwezo wako wa kuomba unaongezeka. Kiwango chako cha maombi cha jana hakiwezi kuwa sawa sawa na kiwango chako cha maombi cha leo kama utakuwa umejazwa Roho Mtakatifu tena leo. Ukijazwa Roho Mtakatifu, ujasiri wako wa kulihubiri neno la Mungu unaongezeka. Kwenye hii Matendo ya Mitume 4:31 tuliyosoma, mitume walikuwa wametishiwa. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema hivi, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Wakanena neno la Mungu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ilikuwa na wao wote. Hiyo neema huioni kwenye Matendo ya Mitume 2:4 walipojazwa mara ya kwanza. Unaona neema nyingi inaonekana kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 baada ya kujazwa Roho Mtakatifu kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo nikijazwa zaidi neema inaongezeka, nikijazwa zaidi nguvu zinaongezeka, nikijazwa zaidi ujasiri wa kuhubiri unaongezeka. Kwa hiyo ili nitembee na Mungu kwenye kiwango ambacho Mungu anakihitaji, niweze kutengeneza matokeo ambayo ufalme wa Mungu unahitaji kwenye kizazi hiki, lazima nisijazwe Roho Mtakatifu mara moja tu. Niwe ni mtu ambaye ninaenda kujazwa na kujazwa, na ni wajibu wako. Anasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe, mjazwe Roho. Kuna kiwango unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu kikafikia mpaka kama mtu aliyeelewa. Hapa ametumia swala la mvinyo, amelifananisha na ujazo wa Roho. Kwa hiyo kuna matokeo ambayo mlevi huwa anakuwa nayo yanafanana fanana sana na matokeo ambayo muamini akijazwa Roho anakuwa nayo. Kuna tabia mtu akilewa anaweza akazionyesha. Umeona ujasiri wa mlevi akiwa amelewa? Anaweza kawa mtu ambaye anamuogopa kabisa ni bosi wake, anaweza kuja nikamnywe pombe. Akishalewa anakutana na bosi wake anamwambia ni wewe si chochote, yaani wewe unifanye chochote. Ataongea kile kilichopo ndani ya moyo wake. Ndivyo ambavyo mtu akijazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Ujasiri unakuja kuliko hata ule ujasiri wa mlevi. Ngoja kuonyesha mstari mwingine. Yeremia 23 mstari wa 9. Tuangalie Yeremia 23:9. Biblia inazungumza hivi, inasema hivi: katika habari za manabii, moyo wangu ndani yangu umevunjika, mifupa yangu yote inatikisika. Akaweka pause. Nataka uone kipengele kinachofuata. Anasema nimekuwa kama mtu aliye mlevi na kama mtu aliyeshindwa na divai kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake matakatifu. Nimekuwa kama mtu aliye mlevi na kama mtu aliyeshindwa na divai kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake matakatifu. Unafahamu Biblia inasema Bwana ndiye Roho. Kwa hiyo naweza nikatoa neno Bwana nikaweka neno Roho. Kwamba nimekuwa kama mtu aliye mlevi kwa ajili ya Roho na kwa ajili ya maneno yake matakatifu. Kwa hiyo unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu kiasi ambacho ukawa kama mtu mlevi. Kile ambacho unakiongea hakiongozwi na wewe, kinaongozwa na Roho iliyokujaza ndani. Kinaongozwa kama mtu aliye mlevi anachokiongea kinaongozwa na pombe iliyoweza kukamata ufahamu wake. Ndivyo ambavyo ukijazwa Roho Mtakatifu, Roho anakamata ufahamu wako. Unashangaa kile unachokiongea, hata wewe mwenyewe saa nyingine unaweza ukasikiliza kile ulichokiongea ukiwa umejazwa Roho, huwezi kuamini kama unaweza kuongea vitu vya namna hiyo. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anakuwa ameshika ufahamu wako. Kuna wakati wanasikiliza mahubiri ambayo nimehubiri mimi mwenyewe, nikikaa nakuta vitu vipi ambavyo mimi mwenyewe sivijui. Kwa sababu gani? Wakati huo ninakuwa nimeongea huko nimejaa Roho Mtakatifu. Mhubiri, ili mahubiri yako yana matokeo, sio kupanga vizuri somo, ni kujaa Roho. Biblia inasema Petro hali akijaa Roho Mtakatifu akasema. Paulo hali akijaa Roho Mtakatifu akasema. Mahubiri inabidi uhubiri hali umejaa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu inabidi utangulie kila sermon, kila mahubiri. Kabla ya mahubiri yoyote, ujazo wa Roho Mtakatifu inabidi utangulie. Na sio tu ujae, kuna wakati inabidi ujae uwe kama mtu aliye mlevi, kama mtu aliyeshindwa na divai. Divai imemweza, pombe imemweza, na sisi tunajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na Biblia inazungumza vizuri kwenye habari hii kufanisha Roho Mtakatifu na zaidi ya ulevi wa aina yote. Inasema hivi, sisi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kumbe tulipokuwa tunajazwa Roho Mtakatifu ni kama tulikuwa tunanyweshwa hivi. Kuna kitu ambacho tumenyweshwa, na kwa sababu kina nguvu kweli kweli.
Si mnafahamu kwamba kwa wale ambao wamesoma kemia, pombe yoyote kwanza imetokana na kitu kinaitwa spirit, ambapo kwenye lugha nzuri ni roho. Na ikiwa ni pombe kali tunasema ina strong spirit. Sasa sisi roho wetu ni mkali kuliko pombe yoyote. Haleluya.
Amen.
Yeye ni mwenye nguvu. Tunasema mtu amekunywa pombe kali. Sisi tuna divai kali kuliko zote, anaitwa Roho Mtakatifu, ambao ukinywa hii unakuwa kama mtu aliyelewa, basi wewe umezidisha kuliko mtu yote aliyelewa. Unaweza kuwa unatembea unaongozwa na yeye tu muda wote, unamsikia tu yeye muda wote, na ndipo ambapo nguvu za Mungu zitadhihirika ndani yako. Nguvu za Mungu zitakuwa zinaonekana kupitia wewe. Nisikilize, unatakiwa ujazwe, sio tu ujazwe, ufikie kiwango cha kufurika. Kwenye kujazwa Roho Mtakatifu kuna viwango. Sio kila mtu anayekunywa pombe bia moja tu atalewa. Ndivyo ilivyo pia kwenye upande wetu. Sio tu ukijazwa Roho Mtakatifu kidogo tu utafikia kiwango cha kulewa. Kuna mtu anaweza akajazwa Roho Mtakatifu baada ya kukaa naye dakika 5, mwingine dakika 10, mwingine saa zima. Unapozidi kukaa na Roho Mtakatifu ndivyo ambavyo unazidi kujazwa. Mlevi akizidi kunywa ndivyo ambavyo anazidi kulewa. Ndivyo ambavyo ipo kwetu pia. Unapozidi kumpa Roho Mtakatifu muda mwingi ndivyo ambavyo unazidi kujazwa, ndivyo utazidi kuona haya matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu. Na nisikilize sasa, ukijazwa vya kutosha, vya kutosha ndani yako, kukijaa kukifulumia, unajaa mpaka unaanza kufulumia, inaanza kutokea nje. Unajazwa kiasi ambacho unafurika. Haujazwi tu kwamba unaweza ukatosheka wewe peke yako. Kipimo cha Mungu siku zote ni kipimo cha kusukasukwa hata kumwagika. Mungu hataki tu tujazwe Roho, anataka tujazwe kwenye kipimo ambacho ataanza kumwagika. Ndio hapo Roho akianza kumwagika, anamwagika, anakuja hadi kwa waliopo nje yako. Unashangaa upo kwenye familia yako, watoto wako na wenyewe wanajazwa Roho. Umekaa kwenye chumba kimoja unaomba, Roho anakujaza, unasikia na chumba cha pili na wenyewe wamejazwa Roho Mtakatifu, wanaanza na wenyewe kuomba. Unasikia na chumba cha tatu na wenyewe wamejazwa Roho Mtakatifu, wanaanza kuomba. Unasikia na jirani yako upande huu naye amejazwa Roho Mtakatifu. Unasikia na ndugu yako huyu naye amejazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Alianza na wewe. Roho hatafuti watu wengi kuingia duniani, anatafuta mtu mmoja tu kwenye eneo ambaye atamweka yeye, huyo mtu atamweka kama mwakilishi wake. Alafu Roho akijaa ndani ya huyo mtu ataanza kufurika. Roho atafurika, akifurika ataathiri watu wengine, ataathiri hayo maeneo, ataathiri eneo zima, ataathiri mpaka nchi nzima kupitia mtu mmoja ambaye yuko tayari kujazwa Roho Mtakatifu. Mitume walijazwa 120 siku ya Pentekosti. Saizi Roho amefurika mpaka tumefikiwa na sisi. Hahitaji watu wengi, anahitaji mtu aliye tayari, aliye na kiu. Anasema aliye na kiu aje, akija mito ya maji iliyo hai itatoka kutoka ndani yake, itatiririka kutoka ndani yake. Maana yake nini? Kama yule alikuwa na kiu akafanyika mito, wengine wakiwa na kiu hawana haja tena kumtafuta aliyemfanya huyu kuwa mto. Watamtafuta huyu mtu kwa sababu tayari huyu mtu ni mto, wanaweza wakachota kutokea kwake. Lazima ujae Roho kiasi ambacho Mungu akufanye kuwa mto. Watu wengine waje kuchota kiwango cha Roho Mtakatifu kutoka kwako, waje kuchota nguvu za Roho Mtakatifu kutokea kwako. Kwa nini? Zimefurika ndani yako, imekuwa kama mito inayotiririka. Usijazwe Roho Mtakatifu kwa kiwango kama cha kikombe hivi. Jazwa kweli kweli, kwa sababu unajua una kazi ya kubadilisha majangwa yawe bustani. Una kazi ya kubadilisha nchi ambazo zina ukame ziwe kama mashamba yanayozaa sana. Kwa hiyo unatakiwa kujazwa Roho Mtakatifu. Ukikaa na Mungu unataka kujaa na kujaa na kujaa na kujaa na kujaa. Kwa sababu gani? Mito ya maji yaliyo hai inabidi itoke ndani yako. Ndio hapo unashangaa mtu anaongea tu anakusalimia, kaka habari, unasikia nguvu za Mungu. Mtu anaweza akamsalimia tu mgonjwa, hajamwambia pona, akamwambia tu habari, akamshika tu mkono akapona. Nguvu zinafurika zinaenda hadi kwenye mavazi yako. Ndio hapo yule mwanamke alimuona Yesu akagusa tu pindo la vazi lake, ule msiba aliyokuwa nao ukakoma, ule jambo, ile shida aliyokuwa nayo ikakoma. Kama ni jangwa likachange wakati huo huo likawa bustani wakati huo huo. Hizi ndio nguvu zilikuwepo ndani ya Paulo kiasi ambacho ya 19:11 Matendo Biblia inasema kwa mikono ya Paulo Mungu akafanya ishara za kupita kawaida, hata leso na nguo zilizotoka mwilini mwake zilizopelekewa wagonjwa, magonjwa yakatoka na mapepo yakawatoka.
Matendo 19 mstari wa 11.
Kwa nini? Amefurika, amejazwa mpaka amefurika. Unafikia kiwango ambacho ukigusa chochote kile unakiachia Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi kwenye wakati wanatengeneza mafuta ya upako, moja kati ya ambacho kinawekwa kilikuwa kinawekwa perfume, manukato yalikuwa yanawekwa, yani perfume. Kwa hiyo upako wowote una harufu, upako unanukia. Kama mtu anajua kujipulizia vizuri manukato, hata akikushika mkono na wewe unaondoka na hiyo harufu, akikukumbatia na wewe unaondoka na hiyo harufu. Ndicho ambacho Roho Mtakatifu ametufanyia sisi. Tunajaa Roho kiasi ambacho tuna harufu ya Roho. Yesu anasema hivi, ninyi ni harufu. Paulo anazungumza hivyo, anasema ninyi ni harufu. Harufu kwa wale wanaookolewa, harufu ya kumjua Mungu. Kwa wale ambao wanapotea inaonekana kama ni harufu ya upuuzi, lakini sisi ni harufu. Tunapotembea popote, tukiingia tu kwenye eneo, kuna harufu.
Ya Roho, kuna harufu ya Roho inasikika. Tukiwepo ibadani, kuna harufu ya Roho. Mtu akikaa pembeni yako anavuta harufu ya Roho Mtakatifu kiasi ambacho na yeye anajazwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama ni perfume usijipulizie kidogo huyo Roho Mtakatifu.
Amen. Mm.
Jipulizie ya kutosha.
Mm.
Kiasi ambacho ukimshika tu mtu hivi ajae na yeye Roho Mtakatifu.
Mm.
Tunahitaji kuathiri ulimwengu mzima kwa Roho Mtakatifu. Lazima tugeuze kila mtu, tuupindue ulimwengu. Wasema waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Lazima tuwe tuna harufu na mito inayotiririka kutokea ndani yetu. Kila anayekutana na wewe hakikisha anajaa Roho Mtakatifu. Lakini haitakuwa hivyo isipokuwa kwanza wewe una kiu na huyo Roho. Umemtamani sana na umesema sitaridhika tu na kwamba eti nimempokea, nataka nijazwe Roho Mtakatifu. Na inawezaje kujazwa Roho Mtakatifu? Kuna wakati unaweza kujazwa Roho Mtakatifu ukiwa tu nyumbani kwako, kutokea kwenye neno la Mungu. Unasoma neno la Mungu huku una kiu, utajazwa Roho Mtakatifu. Unaomba, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Luka 11 mstari wa 13, je, Mungu hatazidi sana kuwapa hao Roho Mtakatifu hao wamuombao? Kwa hiyo mtu ambaye ataenda kwa Mungu kwa kuomba, Mungu naomba unijaze Roho Mtakatifu, Mungu atamjaza Roho Mtakatifu. Una kiu, ingia kuomba, soma neno la Mungu, omba vya kutosha. Namna nyingine, watafute watu waliojazwa Roho Mtakatifu wakuombee.
Mm.
Watafute. Mungu anaheshimu watumishi wake sana, kiasi ambacho amewapa huduma hii, kama alivyokuwa amempa Petro, kiasi ambacho Petro alikuwa akiwawekea watu mikono wanapokea Roho Mtakatifu. Hata mchawi mmoja naye akatamani apewe huo uwezo, lakini akamwambia fedha yako ipotelee mbali. Karama ya Mungu haipatikani kwa fedha. Ni karama Mungu amewapa watumishi wake, wanaweza wakakuombea na wewe ukapokea Roho Mtakatifu. Usiwachukie watu wenye Roho Mtakatifu, usiwakasirikie watu wenye Roho Mtakatifu. Moja kati ya shida kubwa sana, watu wengi huwa wakiona watu wanaotembea na Roho Mtakatifu na miujiza inafanyika kwa mikono yao na Mungu anafanya mambo makubwa kwa mikono yao, wanahisi kwamba sio watu wa Mungu. Hawajui kwamba Mungu wetu ndo ana uwezo mkubwa kuliko Mungu yoyote. Wanajikuta wanawakasirikia hawa watu kiasi ambacho wakiwaona sehemu yoyote wanawasema vibaya, na wanajua huwezi ukakipenda ukapokea kitu kwa mtu ambaye mwenyewe humpendi.
Mm. Kitu chochote ambacho unakiataki huwezi kukiattract kije kwenye maisha yako.
Yeah, hata mara moja. Chochote utakacho attack you can never attract.
Mm.
Lazima uanze kukubaliana na hawa watu kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, hata kama wamekuzidi matokeo.
Mm.
Usiwe na wivu, weka wivu wako pembeni, weka pride yako pembeni, weka chuki zako pembeni, weka kiburi chako pembeni, jinyenyekeze kwa watu ambao wana Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwenye mfano wa wanawali 10, wale wanawali watano wenye busara, nafurahi sana kwa sababu ni wenye busara walioongea, waliwaambia wale wapumbavu, haya mafuta tulionayo hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkayanunue.
Mm.
Kwa hiyo hawa wanawali watano wenye busara walijua mafuta, kuna watu wanaitwa wauzao.
Mm.
Mungu amewaamini, wana mafuta ambao unaweza ukaenda kwao. Tatizo la wanawali wapumbavu walienda kununua muda mbaya, ila hao wenye busara walienda kwa wauzao kabla wakanunua haya mafuta. Wakati ni sasa, inabidi watafute watu ambao wanaitwa wauzao, ununue upako. Na ununui kwa fedha. Biblia inasema njoeni mnunue bila fedha. Unanunua kwa kunyenyekea, unanunua kwa kukubali kukaa chini yao, unanunua kwa kusikiliza mafundisho yao, unanunua kwa kusikiliza maombi yao, kwa kukubali kuombewa na wao. Hao watu wanaitwa wauzao, watu wanaitwa sellers. Mungu amewaamini, wapo kila eneo, watu ambao wamejaa Roho Mtakatifu, mito inatiririka kutokea ndani yao, wakiwekea mkono unapokea hicho ambacho pia na wenyewe wanacho.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa nisikilize, kuna watu ambao wamepokea Roho Mtakatifu na wamejazwa Roho Mtakatifu, huwa wanafikiri kwa sababu wao wamejazwa Roho Mtakatifu hawahitaji tena kuombewa na watu wengine ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, na yawezekana wamekaa kwenye huduma kwa muda mrefu zaidi yao.
Mm.
Hilo ni kosa, ni tatizo.
Mm.
Wakati Mungu anamwambia Musa aende kumwombea Yoshua, alimwambia hivi, nenda ukamwekee Yoshua mikono, mtu mwenye roho ndani yake.
Mm. Mm.
Yoshua tayari ana roho ndani, ila ndio umwekee mikono mtu mwenye roho.
Mm.
Sio tu mtu yeyote. Mungu anasema kuna kiwango nataka Musa kipo ndani yako. Mtu wa kawaida ambaye hajajazwa roho hawezi kukibeba. Kuna upako unao, nataka uache hapa duniani. Mtu ambaye hana roho hawezi kubeba. Lakini mtafute mtu mwenye roho ambaye atakuwa tayari kukaa chini yako pia, umwekee mikono kumwachilia kiwango unachotembea nacho.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa unaweza ukawa ni mtu mwenye roho tayari, ila unahitaji mtu aliyekuzidi, anayetembea na roho kuliko wewe, akuwekee mikono bado.
Amen. Mm. Mm.
Atakapokuwekea mikono, Biblia inasema hivi, Musa alipomwekea mikono Yoshua, Biblia inasema watu wote wakamsikiliza Yoshua.
Mm.
Kwa Kwa sababu Musa amemwekea mikono. Biblia inasema Yoshua akaonekana na roho ya hekima kwa sababu Musa amemwekea mikono, sio kwa sababu alijazwa roho peke yake. Inawezekana kweli umejazwa Roho Mtakatifu na unatembea na nguvu za Mungu, lakini unatamani kwenda kwa watu, tamani kwenda kwa watu ambao wameaminiwa na Mungu kuliko wewe, wakuwekea mikono. Unapokuwekea mikono maana yake nini? Wanachukua heshima yao wanakuwekea wewe. Biblia inasema Mungu alimwambia Musa kamwekee Yoshua mikono, mtu mwenye roho, ili sehemu ya heshima yako iende juu yake. Unasema bwana, nimejazwa Roho Mtakatifu lakini sina heshima kama mtumishi fulani. Mbona sikubaliki kama mtumishi fulani? Na mimi nina roho. Una roho lakini huna heshima ya huyo mtu. Una roho lakini huna kukubalika kama huyo mtu. Una roho lakini huna kibali kama huyo mtu. Una roho lakini huna matokeo ya kiuchumi kama huyo mtu. Inabidi ujifunze kuwafuata watu ambao kuna kitu unakiona. Hata kama una roho, wewe ni mtu mwenye roho kama Yeshua, lakini unahitaji heshima ya Musa. Heshima ya Musa lazima uhitaji. Uwekewe heshima ya Musa juu yako. Nisikilize. Unaweza ukawa umetokewa na Yesu kama alivyotokewa Paulo, lakini hutajazwa Roho Mtakatifu kama Hanania hajakuwekea mkono.
Acha.
Haijalishi una maono makubwa, unakutana na malaika kila siku. Haijalishi unakutana na malaika, unakaa na kina Musa rohoni huko, unakaa na kina Elia rohoni huko, umekutana na maono ya kutosha, unahitaji mtu hapa duniani. Ndugu yetu Ibrahim, baba yetu wa imani, anamwambia yule tajiri, huko duniani wana Musa na manabii wawasikilize wao. Haijalishi sisi huku tuko akina Ibrahim, haijalishi tuko akina Elia, akitoka mtu kwenda kutoka kwetu kwenda kwa wao, hata wasaidie chochote, wawasikilize waliopo duniani. Mungu anaheshimu watakatifu wake waliopo duniani. Anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora na ndio naopendezwa nao. Haijalishi kuna watakatifu wengi sana ambao wako mbinguni na wameshakutana na Bwana, wamekaa na Bwana, lakini unapohitaji upako mpya, unahitaji waliopo duniani ndio wakuwekee mikono. Unahitaji wakina Hanania waliopo duniani ndio wakuwekee mikono. Hanania atakuja kwako, atakwambia sentensi moja nzuri sana. Atakwambia hivi, Yesu uliyemuona, maono uliyoyaona, vision ulizoziona, mandoto uliyoota, huyo Yesu uliyemuona amenituma mimi. Lazima iwe na watu wawili, Yesu uliyemuona na mtumishi aliyetumwa. Usiseme tu mimi nimeona tu maono kwa hiyo nitatembea tu na upako. Haishii hapo. Unahitaji kupata mtumishi aliyetumwa na Mungu akuwekee mikono upate kuona tena, ujazwe Roho Mtakatifu. Kuna vitu utaviona kama hakutakuwa na mtumishi wa duniani aliyekuwekea mkono. Kuna vitu, kuna kiwango cha roho utatembea nacho kama utapata mtumishi wa duniani. So, unajua Paulo alikuwa amekutana na Yesu na alikuwa anaomba maombi hadi anaona maono wakati huo akiwa anaomba. Alikuwa anaona maono, anasema naye anamuona Anania, mtu anakuja kumwekea mkono. Anaona maono lakini bado alihitaji awekee mkono na mtu. Kwa hiyo unapohitaji kutembea na Roho Mtakatifu, kuna saa ya kuwekewa mikono na watu waliojaa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami nataka nikuombee popote ambako upo, uwe tayari kuweza kupokea Roho Mtakatifu. Fungua moyo wako, kuwa na kiu ili ujazwe Roho Mtakatifu. Inawezekana Mungu atakufanya kuwa kama wauzao, mmoja kati ya wauzaji, mito ya maji itiririke kutokea ndani yako. Inawezekana ushajazwa Roho Mtakatifu kama vile alivyokuwa kwa Yoshua, lakini unahitaji mikono ya Musa ili heshima ambayo Mungu anamheshimu Musa iwe juu yako, na ndipo ambapo watu watakusikiliza. Inawezekana mkutano na Yesu kama vile ambavyo alikutana naye Paulo, lakini unahitaji wakina Hanania waje kukuwekea mikono juu yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye anatusikiliza popote ambako yupo. Karasoto peria mando robosia.
Shakatakatabalagadesh.
Amejazwa roho, lakini kuna kiwango kingine ambacho inabidi atembee nacho.
Ramakatabalagadesh.
Kuna kiwango kingine ambacho inabidi atembee nacho.
Ramashakata.
Inawezekana amepokea roho lakini hajafikia kiwango cha kujaa roho.
Rima shakata ramaka zoziataya.
Inawezekana amejaa roho mara moja, afahamu kwamba inabidi ajazwe na kujazwa na kujazwa mpaka kiwango cha kufurika kifike, mpaka kiweze kufurika.
Ikata ramasheketelebedia. Ramaka zoziakiata. Jana mandorobo sheketelebedia.
Mito ya maji iliyo hai itiririke kutokea ndani yake.
Karaba shakata rabagadia.
Rapako robo janda rabasia, reko jata rabakoria, ramande rebosika, rapako jedebasia, rantoso pakaya.
Resiakata manderebo shaka. Karabababako sheketelebedia.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Karabazaka. Katika jina la Yesu. Mandelebo shekete. Karabazokoto.
Uliojazwa mara moja, mara mbili, mara tatu, umejazwa mara nyingi, pokea kiwango kipya.
Mandeleko sheketelebedia. Karabasiataya.
Heshima ambazo Mungu ameweka juu ya watu waliotuwekea mikono, aweke pia kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mandakabaraba. Jakata balagadia. Rabako zakata.
Nasimama kama Musa kukuwekea mikono Yoshua, nasimama kama Hanania kukuwekea mikono Paulo.
Mantaya bagadesh. Rabakazozia. Mandara.
Inawezekana huduma yako ni kubwa kuliko hata huduma ya Hanania.
Imazota ya manda.
Wewe Paulo, lakini unatakiwa upate mikono ya Hanania katika jina la Yesu.
Jeketelebede. Rabakozota ya bada.
Pokea kwa jina la Yesu.
Shakatoroboz.
Jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Mandeleko jekete. Karabasakataya.
Kiwango kipya cha ujazo, kiwango kipya cha ujazo, kiwango kipya cha nguvu, kiwango kipya cha mafunuo.
Manteleko ziateka brada. Mantaya bagadesha katarabaraba.
Karapakoroboshande riterebosandarabakoria ramandorobosia rekadabajandarabakoria ripakarabajandarabakoria rekozadabadia rapakadabajande karabakoria mandarabakoria rekerebojandarabasia.
Zonana anta lekeperia krazuziata. Makata Ramaka zokotorebedia. Rabakataya bada. Sawa na shauku, sawa na kiu iliyoko ndani yako, acha Bwana akujaze.
Acha Bwana akujaze.
Rapakoria mandarabasia, ulewe kwa Roho Mtakatifu, ulewe kwa Roho Mtakatifu kiasi ambacho ufahamu wako uwe controlled na hiyo roho iliyokujaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Karabashakata ramasiata ya manda manda kozeketelebridia ramakatorobusiata mandelekeshekete mandarabakozokoto mandelekosakata rabakoziata manda kabadagada ikataya baradia oroboshakataya mandarabakozokoto karabashaka karabasiakaya.
Ulewe kwa mvinyo mpya, ulewe kwa mvinyo mpya, sio ule uliousema wale watu pale kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2, lakini mvinyo mpya anaitwa Roho Mtakatifu. Ulewe kwa mvinyo mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabasonto perebosia karamandorobosika rabakoria ramande rebosete pekele baroza ramanda rabakoria manda rabasia rebozanda rabado repekeria manda radada jagada basete peke janda rabazodobokoria mandorobosi linda rababaye rasagadabajano okorobosete peka jagada bararosa rinde rebosaka rabakoria ila masondo robokoria nalamasia endere bosaka rabakori katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achana iwe kwako, achana iwe kwako, achana iwe kwako, achana iwe kwako. Acha Roho ya Yesu akujaze hapo ulipo, unajaa saa hii, hapo ulipo unajaa saa hii. Wewe fungua tu moyo wako hapo ulipo, Roho ya Yesu anakujaza, Roho ya Yesu anakujaza, Roho ya Yesu anakujaza katika jina la Yesu. Jaa sawa na shauku iliyo ndani yako katika jina la Yesu ali hai.
Thank you Jesus. Roho Mtakatifu amekujaza kwa kiwango kipya.
Asante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Mungu atakuinua. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu kama Paulo, inawezekana tunakuombea ni kama wakina Anania tu. Una huduma kubwa inawezekana kuliko hata sisi. Lakini unahitaji mikono ya watu kama sisi iwe juu yako.
Katika jina la Yesu.
Mikono ya watu wengine, kuna watu Mungu atakutuma kwao. Kweli kabisa umewazidi kitu ambacho kipo ndani yako. Maono ulionayo na Mungu ambacho amekubebesha ni kikubwa, lakini jinyenyekeze, kaa chini yao, wakuombee, wakuwekee mikono, Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Mungu akubariki sana na kupenda sana. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Usiache kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Umebarikiwa sana.